E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tuzungumze juu ya hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. CarryMastory ameweza pia kutia neno juu ya habari ambayo Maimartha bwana kaibuka nayo kwamba Aziz Ki anamtesa sana Hamisa Mobetto, kuna mgogoro mzito, makero kama yote kwenye ile ndoa. Sasa CarryMastory bwana pia ameipata hii habari ambayo Maimartha bwana akizungumza kwamba bwana Aziz Ki anampiga sana matukio Hamisa Mobetto.
Kero ambazo shemeji yetu Azizi alimpa Hamisa. Kuna watu tulikuwa tunaziona uvumilivu aliokuwa nao Hamisa kwenye ndoa yake. Kuna watu tulikuwa tunauona amevumilia sana. Hamisa ni mstahimilivu sana. Hamisa ana nidhamu mno. Zaidi ya haya maneno nakwambia imeletwa na Azizi. Watu wanamuona Azizi akiwa na wanawake, video zinavuja Azizi akiwa na wanawake. Na bado Hamisa ametulia, maskini ya Mungu, kama mnavyomuona. Na amemridhia mumewe, amempokea, ndio hadharani, dhahiri shairi. Tumeona jamani, nyie hamna macho, hamuoni. We Agama, mbona mnataka kunisingizia mimi hamuoni? Mpaka video zimeliki huku jamani. Haya mambo ifike wakati tuzungumze, tumkanye Azizi, anatutesea Hamisa. Azizi, ishia hapo hapo, na ukija Yanga uje na adabu zako.
Sasa CarryMastory bwana ikabidi atie neno hapa tunafahamu CarryMastory bwana ni shabiki kindakindaki wa Hamisa Mobetto. Wanasema CarryMastory ukimchana damu yake basi jina la Hamisa Mobetto lazima utalikuta pale. Sasa ameposti bwana hii habari na kuandika kwamba Maimartha anasema mchezaji mume wa Hamisa Aziz Ki eti anamtesa Hamisa Mobetto, akidai kwamba Aziz Ki amekuwa akionekana na wanawake wengine mara nyingi sana, si hata mara moja. Alafu akawaachia mashabiki watililike maoni mbalimbali. Huyu akaja akasema, nasemaje we mwanamke akili yako unaijua mwenyewe. Hamisa, please mjibu huyu kwa sababu kwamba siku nyingine Maimartha tuambie yako na mumeo, maana najua pia na wewe kwamba maana najua na wewe unakipitia, lakini kusema ya wenzako tu, anasema nimekuavulia chupi. Huyu akaja akasema jamani, mmeanza. Ila Maimartha mwanamke anayeteswa ndio anaonekana vile kweli. Huyu akaja akasema pia kuwa huyo mama bwana anatafuta kwamba anatafuta bwana ukubwani. Huyu akasema pia kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba nani aliyekupa ruksa ya kuzungumza kuhusu mambo ya wengine, kuhusu ndoa za watu wengine? Huyu akaja akasema kwamba free movies, okay. Kwa sababu kwamba kaa jipange hivi, kwamba kaa jinga hivi. Huyu akasema kwamba sio kero wewe gurumembe. Anasema ukaolewe na kijana kwamba sio kero wewe gurumembe ukaolewe na kijana mdogo uliye mzidi dhambi, umaarufu unategemea nini? Mdada usiolewa na mwanaume unaye mzidi akili. Anasema kwamba uzoefu au maarifa anasema kwamba itakuwa vigumu sana kumuheshimu na kumtii. Kwamba mdada usiolewe na mwanaume unayemzidi akili, uzoefu na maarifa, itakuwa ni ngumu sana kumuheshimu na kumtii. Na lala jamani mimi. So huyu hapa anasema wadada wasiolewa na wanaume waliowazidi umri. Kwa hivyo Hamisa ameolewa na mwanaume aliyemzidi umri. Ndio maana imekuwa ni ngumu kumheshimu na kumtii. Kwa sababu kwa mimi ninachompendea Hamisa wala hata hampi kiki anaoitaka, yupo zake kimya. Kwa sababu kwamba hizo video si ungeposti, kwamba hizo video si ungeposti, mbona wewe unachitiwa na askari? Anasema kwamba miaka nenda rudi, Na kwamba na hamuachi watu amuwapi watu taarifa iliyo inayonyoka. Anasema kwamba kwa sasa ni Hamisa na Aziz Ki, tafadhali achaneni nao. Usijua ameandika nini. Huyu anasema anasemaje huyu? Anasema kwamba mama muongo huyu, kwa sababu kwamba huyu mama bwana akatafute shughuli zingine za kufanya sasa. Huyu akaja sasa kwamba tusubiri Hamisa aseme mwenyewe. Kwa sababu kwamba hivi huyu hizi habari hizi taarifa anatoaga wapi? Mbona mimi sizioni? Huyu akasema pia kwamba Maimartha unazeka, tulia. Huyu akasema pia kwamba ila watu wanaishi pazuri kwa kweli du. Huyu akasema kwamba mwenda wazimu utamjua tu. Maimartha utarogwa wewe. Huyu akasema kwamba kelo gani bwana? Acheni mpuzi, watu hapo mbalimbali wanagombanaje? Huyu akasema kwamba ila Mai. Huyu akaja akasema Maimartha hapana jamani, utachomwa vibaya wewe. Haya. Kwa sababu kwamba huo ni uongo. Kwa sababu kwamba unafikiri ange tulia asinge kuwa anapata kitu. Huyu akasema pia Maimartha we ni mbaya sana. Magonjwa yote ugua lakini HIV usiombee. Akasema kwamba mapenzi ya kibongo bwana ni stress tupu. Mimi ndo maana kwamba we ndo maana ulipigwa ise. Anasema kuwa unaongea sana nimeelewa. Kwa sababu kwamba Hamisa kwa shida gani alionayo? Anasema kwamba angesha mtupa Hamisa kwa shida gani alionayo? Angesha mtupa. So hapa naamini kuwa Hamisa Mobetto laiti kama kweli angekuwa anasalitiwa na Aziz Ki angeshamwacha, kwa sababu hana shida yoyote ya kuonesha eti lazima awe na Aziz Ki. Huyu akasema pia kwamba kwani huyu dada ni msemaji wa Hamisa? Huyu akasema kwamba anasema kwamba ulivyo serious sasa na mkavu. Kwa sababu kwamba we mwanaume na akili yako unaoa superstar kweli? Uko timamu kichwani? We mwanaume na akili yako unaoa star kweli? Hivi uko timamu kichwani? Haya. Huyu akasema pia kwamba hivi vidada navyo vitakuwa vimbea hatari. Haya. Kwa sababu kwamba we mama kazi na umri, kwamba kazi na umri umeona sasa unaona bora au tunge umbea. Hizo video za Aziz Ki unazo ambazo hazionekani bila VPN kuchafua ndoa ya watu tu ionekane ya hovyo. Kwa sababu kwamba kumbe ukiwa mkuda unanenepa. Akasema pia kwamba kwanza ulisema wameachana na ndoa imekufa. Sasa hayo matukio anampigia wapi? Ulisema wameachana na ndoa imekufa, hayo matukio anampigia wapi?